Ongeza makofi na vigelegele juu yake. Haleluya. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasema Smart Boy asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaulize swali moja tu. Hivi jana usiku kuna mtu amempa Mungu hela ili leo amke salama? Nilikuwa nipo safari, nimefika njiani nikakuta ajali. Hakuna hata mtu aliotoka, familia nzima wote wamekufa. Nikajiuliza mimi ni nani? Nasafiri nafika salama. Tumevuka mwaka, Mungu amekuacha kwa sababu gani? Kwa sababu moja. Kama ulikuwa mgonjwa upone. Kama ulikuwa maskini uwe tajiri. Ambao wapo kiroho watanielewa, na kama wapo kimwili watabaki kimwili. Usijidharau. Mungu amekuacha, ana kusudi na wewe. Wakati wa sifa, wakati naimba, nataka watu wafute huzuni yao. Kama una hivi mnanielewa ninachoongea? Ngoja. Wakati naimba mimi sasa hivi kuna watu watakuwa wanapona hapo kwa papo. Na kuna watu watakuwa wanavuliwa umaskini. Huyo umaskini unavuka, hautatoka tena hapa. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Nataka nikaimbe na watu wenye imani wanaokataa umaskini. Wangapi wanakataa magonjwa? Mimi nataka wakati tunaingia kwenye sherehe hakuna hata mmoja amekunja sura, watu wote wamechangamka. Sasa tusimame tukamwambie Mungu ni Mungu. Nataka nijiconnect kwanza na Mungu alafu ndo niachie mambo yangu. Twende baba. Weka mikono juu, nataka nione wamama wanampenda Yesu Mungu. Mashangwe na vigelegele. Piga tu makofi ya juu. Nyanyua muziki baba. Mwambie Mungu ni Mungu tu. Mwambie Mungu wa mbinguni. Sijasikia makofi na vigelegele wa kina mama kama Mungu ni. Hapa duniani nimezunguka katika safari zote zangu, sijaona mwenye upendo kama Mungu anayejua kupenda. Mungu akikupenda kweli hawezi kukuumiza. Upendo wake si kama wa mwanadamu, akikupenda leo, kesho anachukia.